Leo nataka kuwapa picha kwamba wokovu ambao Bwana wetu Yesu Kristo ametuletea yafaa uguse maeneo yote ya mwanadamu. Yaani tunaita kwa lugha ya Chigogo holistic salvation. Bwana asifiwe. Kwa Chigogo ni holistic salvation. Holistic maana yake lazima uguse, lazima wokovu uguse mwili na roho. Habari hii ya Pasaka katika kitabu cha Kutoka inatupa picha ya wokovu wa kiroho, kisiasa, kijamii na kiuchumi katika kitabu cha Kutoka. Kiroho ni lazima wana wa Israeli waondoke Misri, wapate nafasi ya kumwabudu Mungu wao na kumtolea dhabihu. Hawawezi kuendelea kumwabudu Mungu katika nchi ya ugeni, katika nchi ya utumwa. Ni lazima Mungu awaondoe, awapeleke katika nchi ambapo wataendelea kumwabudu yeye kwa uhuru na kumtolea dhabihu kwa uhuru. Kisiasa ni lazima waondoke kwenye utawala wa kikatili wa Farao, warudi kwenye utawala wa Mungu huko katika nchi ambayo Mungu atawapa. Kiuchumi, wana wa Israeli hawana ardhi ya kwao wenyewe. Waliishi kama watumwa nchini Misri kwa takribani miaka 430, wanatumikishwa. Walifanya kazi ngumu ya kujenga mapiramidi ya Wamisri. Na haya mapiramidi ambayo huwa mnayasikia sio vibanda vidogo vidogo, bali ni majengo makubwa. Nilikuwa nikisoma mahali fulani wanasema piramidi moja lilikuwa linafikia hadi urefu wa futi 481. Naambiwa mpaka leo yapo. Kwa hiyo haya yalijengwa na wana wa Israeli. Lakini Mungu kwa upendo wake hakufurahia watu wake waendelee kuishi katika nchi ya utumwa. Ndio maana tunaona ukisoma katika kitabu hicho hicho cha Kutoka sura 3 mstari wa 7 mpaka wa 8, Mungu anamwambia Musa, nimeyaona mateso ya watu wangu, nimesikia kilio chao na yajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe. Sio tu kuwaokoa, anasema niwapeleke kwenye nchi ijayo maziwa na asali. Nimeyaona mateso yao, nimesikia kilio chao, na yajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe, niwapeleke katika nchi ijayo maziwa na asali. Bwana asifiwe. Lakini katika mpango huu wa Mungu, Farao ni kikwazo kikubwa cha wokovu kwa watu au hawa wana wa Mungu. Farao anatumia uchawi, anaita waganga ili wamsaidie katika kupambana na Mungu wa Israeli. Mapambano haya ukitaka kuyasoma, soma katika sura zote za Mwanzo, mapigo yale 10. Farao anatumia wachawi ili wamsaidie kupambana na Mungu wa Israeli. Hatimaye anawaruhusu Waisraeli waondoke, lakini anawapa masharti, hawaruhusu moja kwa moja. Sharti la kwanza liko katika, ukisoma katika sura 8 mstari wa 28. Musa anawaambia Musa na Haruni, Farao anasema nitawaruhusu muende ili mkamchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu huko jangwani, lakini anasema hamtakwenda mbali. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema ninawaruhusu mwende mkamchinjie Bwana Mungu dhabihu huko jangwani, lakini msiende mbali, muwe karibu. Kwa maneno haya Farao anataka wana wa Israeli, anawapa uhuru lakini wenye masharti, waende hapo, wasiende mbali, ili aendelee kuwatawala. Na Musa na Haruni wanakataa uhuru huu wenye masharti, wanataka uhuru kamili. Waisraeli wanapokataa aina hii ya uhuru, na baada ya Mungu kukusudia kuleta pigo lingine kubwa zaidi la nzige, ndipo katika sura ya 10 mstari wa 8 Farao anawaruhusu Waisraeli waondoke akisema, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu. Lakini anawauliza swali tena hawa Musa na Haruni. Farao anasema, ni akina nani watakao kwenda? Ni wakina nani watakaoondoka? Na katika mstari wa 11 yeye mwenyewe anatoa sharti lingine. Farao anawaambia, anasema, nendeni ninyi mlio watu wazima mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mnalolitaka. Nendeni ninyi mlio watu wazima mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mnalolitaka. Kwenye tafsiri ya Kiswahili cha kisasa inaweka vizuri zaidi. Katika Kiswahili cha kisasa tunasoma Farao anawaambia Haruni na Musa, ni wanaume tu watakao kwenda kumtumikia Mwenyezi Mungu, maana hilo ndilo mnalolitaka. Mungu anataka wana wa Israeli wote waondoke, lakini Farao kwanza anasema mtaondoka wote, mtaondoka wote, lakini hamtaenda mbali, mtakuwa hapa karibu, ili aendelee kuwatawala. Na baadaye anasema mtaondoka wanaume tu, hawa wengine watabaki hapa ili tuendelee kuwatawala na waendelee kututumikia. Kwa hiyo kwa maneno mengine, Farao anataka wanaume tu ndio wakombolewe, wengine wote waendelee kuwa watumwa chini ya utawala wake. Ndiyo sababu katika mstari wa 9 Musa na Haruni wanasisitiza wakisema, sisi tutaondoka kila mtu. Ndio wanamwambia Farao, kila mtu tunataka aondoke. Alafu anataja vijana na wazee, vijana wetu wa kiume na binti zetu tutakwenda. Na sio hivyo tu, wanasema na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kwenda kumfanyia Bwana sherehe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wanasema tutaondoka wote, vijana na wazee, vijana wa kiume na binti, lakini kondoo zetu na ng'ombe zetu tutaondoka navyo, kwa sababu tunataka kwenda kumfanyia Bwana sherehe, tunataka nyama ya kula. Hatuwezi kwenda bila ng'ombe na kondoo, tutaenda nazo. Wokovu anaowapatia Mungu wana wa Israeli ni lazima uguse jamii nzima. Wanaume ni lazima wakombolewe, wanawake ni lazima wakombolewe, vijana wa kiume ni lazima wakombolewe, wasichana ni lazima wakombolewe. Ni lazima uguse maeneo ya uchumi, kondoo na ng'ombe pia. Na Mungu anawapeleka katika nchi ifurikayo maziwa na asali. Sasa habari hii inatuhusu nini? La kwanza, Mungu ametuletea uhuru wa kiroho. Bwana asifiwe. Kama alivyosema Rais Kwame Nkrumah kuhusu nchi yake ya Ghana, na sisi wa Kristo kwa kifo cha Yesu tupo huru milele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumewekwa huru milele, tumekombolewa milele kwa damu ya Yesu msalabani. Tuna uhakika wa kwenda mbinguni kwa Yesu Kristo. Na ndiyo sababu kama Musa na Haruni walivyosema, tunataka tumfanyie Mungu sherehe. Unajua hili neno niliposoma linifurahisha sana, kwamba kumbe tunaposherehekea Pasaka hatujisherehekei wenyewe, ila tunamfanyia Mungu sherehe. Tunapokula pilau tunamfanyia Mungu sherehe. Tunapokula chips tunakula sisi, lakini tunamfanyia Mungu sherehe. Ndizi, kuku, samaki, mbuzi, kondoo, ng'ombe, unapoenda kula unamfanyia Mungu sherehe, na Mungu anafurahia kwamba na sisi tunafurahia viumbe alivyoumba na hata vitu vingine vyote. Kwa hiyo tunamfanyia sherehe Mungu, tunasherehekea wokovu wetu. Bwana asifiwe. Hilo ni la kwanza, tumewekwa huru milele kwa sababu ya kifo cha Yesu. Lakini la pili, wokovu wetu wa kiroho lazima utupe hamasa tujikomboe kiuchumi, na hasa sisi wa Kristo. Mungu anawaambia Waisraeli, nataka niwapeleke katika nchi ifurikayo maziwa na asali. Lakini wengi ninyi wengine mliofika Israeli mtakubaliana nami kwamba nchi ya Israeli labda sio nzuri kama Tanzania. Haina mbuga za wanyama, haina madini kama Tanzania. Ni nchi iliyojaa milima, mawe, changalawe, ukame. Labda ni kame kuliko hata Dodoma. Bwana asifiwe. Hapa Dodoma ukichimba maji hapa unaweza kuyapata umbali wa mita 100. Lakini ukienda Israeli ukachimba maji utayapata kwa takribani mita 800 kwenda chini. Ni nchi kavu. Lakini Mungu anasema ninawapeleka katika nchi inayofurika maziwa na asali. Sasa inamaanisha nini kuwa ni nchi ifurikayo maziwa na asali?
Kwa kifupi, inamaanisha kazi, inamaanisha uwajibikaji. Waisraeli walitambua kwamba ili nchi yao ifurike maziwa na asali, ni lazima watumie akili, ni lazima wawajibike, ni lazima wafanye kazi. Hawakutazamia muujiza kwamba wakienda wakute maziwa yamemwagwa na asali imemwagwa. Walitazamia uwajibikaji na kufanya kazi. Na ndiyo maana leo Israeli ni moja ya nchi inayoongoza kwa teknolojia duniani. Kwa sababu ya uhaba wa maji, ndio sababu wakabuni teknolojia ya umwagiliaji wa matone. Huu tunaomwagilia umwagiliaji wa matone, drip irrigation, ni teknolojia ya Muisraeli. Amekaa jangwani, maji ni kidogo, ametumia akili kwamba ukitumia mpira ukatoboa matundu utapata maji, utamwagilia kwa matone. Hautatumia maji mengi, lakini miche itakuwa. Na ndiyo sababu hata leo ukienda kwenye masoko ya Ulaya, matunda mengi mazuri yanatoka Israeli. Hata machungwa yale hayana mbegu kabisa, yanatoka Israeli. Ni nchi sasa inayofurika maziwa na asali. Kwa nini? Kwa sababu waliwajibika. Kwa nini? Kwa sababu walifanya kazi, hawakutegemea muujiza. Hilo ni la kwanza. Mungu amewakomboa kiroho, lakini tena kiuchumi. Tatu, katika Biblia wokovu ni lazima uguse jamii, ni lazima uguse, ni wa familia nzima. Katika Israeli hawakuwaza tu kwamba mmoja akiokolewa yatosha. Ndio maana mahali fulani Joshua anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tunaona hapa Musa anamwambia Farao, hatutakwenda wanaume peke yetu. Wokovu huu sio wa wanaume peke yetu, bali na wake zetu nao wanahusika na wokovu huu. Hata watoto wetu wa kiume nao wanahusika na wokovu huu. Hata binti zetu nao wanahusika na wokovu huu. Sisi hapa kwetu Tanzania na mahali pengine, mwanaume akishaokoka ametosheka. Mwanamke shauri yake, watajuana huko, mradi mimi nimeokoka. Mwanamke mke akishaokoka naye anatosheka, mume atajijua huko. Baba na mama wakiokoka wanatosheka, watoto watajijua huko. Mume hana mzigo na mama, mama hana mzigo na mume, wazazi hawana mzigo na watoto. Mwanaume anaenda huko sijui majereko, anaenda Kondoa, anaenda hubiria wengine, anamwacha mke wake hapa. Mke ameokoka anaenda huko Bahi, anahubiria wengine, anaacha mume wake hapa, anawacha watoto wake hapa. Mume wako na watoto wako unapaswa kuwaleta kwa Yesu. Hatuwezi kumfanyia Bwana sherehe ya wokovu wetu wakati bado wengine wetu katika familia hawajamjua Yesu. Kwa hiyo ninawatia moyo wote muwe wainjilisti. Angalia katika familia nani bado hajampokea Bwana, uwe mwinjilisti. Bwana asifiwe. Fanya uinjilisti katika familia yako yote. Wokovu huu unatuhusu sisi sote, unatuhusu sisi kama familia. Bwana asifiwe. Naomba nimalize kwa kutaja vikwazo vya kiroho. Nitaje tu kimoja kwa sasa, hasa katika mazingira tunayoishi sasa. Kikwazo kimojawapo cha wokovu wetu ni uzushi. Sasa hivi kuna swala la ushoga huko duniani. Yesu ametuletea wokovu, tuhubiri Injili, lakini kuna uzushi, kuna swala la ushoga linakuja, watu wanahalalisha dhambi. Wazungu wanalileta hili wakitaka na sisi tulihalalishe hapa kwetu. Swala hili ni vema tulikatae. Bwana asifiwe. Ni vema tukae nalo, ni vema tukae nalo mbali. Kwanza kabisa ni swala ambalo haliendani na utamaduni wetu, na linapotajwa mtu unasikia kichefuchefu. Na kwa mtazamo wa kibibilia, tukilipokea swala hili la ushoga hatutakuwa tofauti na Sodoma na Gomora ambazo ziliteketezwa na moto. Kwa hiyo hicho ni kikwazo cha wokovu wetu wa kiroho. Nitaje vikwazo viwili vya wokovu wetu katika swala la uchumi. Tatizo sio rais wala sio serikali, ni uvivu. Tatizo la kwanza.
Watanzania wengi tunataka vya dezo. Hata waliookoka wanataka Mungu awatendee miujiza. Mtu anataka utajiri ataenda kwa mzee wa upako. Mtu anataka utajiri ataenda kwa Namposa. Nataka nitajirike. Anafikiri akiamka atavikuta. Bwana asifiwe. Ni kazi. Siri ya kufanya, ya kutajirika, ya kuinuka kiuchumi ni kazi. Bwana asifiwe. Na wengine wasiookoka kazi yao ni kupiga soga na kucheza mchezo wa pool, wakifikiri kwamba watapata utajiri. Watu hawataki kufanya kazi, wanaona kazi kama ni laana. Hata sisi Wakristo tunaona kazi kama, tunataka Mungu atukomboe kiuchumi, lakini tunaona kazi ni kama laana. Nchi hii haiwezi kufurika maziwa na asali kama hatutaki kufanya kazi. Kwa Waisraeli wokovu ulimaanisha kazi, ulimaanisha uwajibikaji. Pasaka itukumbushe kuhusu uwajibikaji. Pasaka hii itukumbushe kuhusu kufanya kazi. Kikwazo cha mwisho katika swala la uchumi ni rushwa. Ukitaka kukutana na uso kwa uso na rushwa, nenda hapo jiji tu. Jiji tu hapo nenda. Bwana asifiwe. Wanyonge hawapewi viwanja vyao, hawapewi viwanja kwa sababu hawana hela, ni kwa sababu ya rushwa tu. Wanyonge hawapewi viwanja kwa sababu ya rushwa. Masikini wananyang'anywa viwanja na kupewa matajiri kwa sababu ya rushwa. Hata kanisa hili, hata dayosisi hii tumeporwa viwanja vingi na kupewa wenye nguvu ya pesa kwa sababu ya rushwa. Huko mahakamani rushwa inatajwa sana. Rushwa ni adui wa haki, alisema Mwalimu Nyerere. Tukitaka tupige hatua ya kiuchumi, ni lazima viongozi wa nchi yetu wakemee rushwa. Tena waikemee pasipo kupepesa macho na bila kuionea aibu. Bwana asifiwe. Baada ya maneno haya niwatakie heri ya Pasaka. Nendeni mkamfanyie Bwana sherehe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.